Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumapili. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, nahodha wako wa kipindi hiki kwenye KTN News, ambapo hii leo basi nimekuandalia mada kadhaa katika shule moja maarufu hapa katika eneo la Kisumu, eneo la Kirembe. Shule inaitwa Venma School Kisumu. Kwa hivyo basi walimu ambao tutakuwa tunazungumza nao hapa, tuna mada kadhaa tunazungumzia Kiswahili, mambo ya CBC na kadhalika. Kwa hivyo ningependa kwanza nianze na mada ambayo kwa kweli ugonjwa wa kuogopa Kiswahili katika eneo la Nyanza ni ugonjwa ambao umetokana na nini? Na ndiyo maana basi walimu hawa ningependa kutagusana nao na singependa kupoteza muda. Yupo mmoja hapa ambaye ningependa kumuuliza jina lake. Mwalimu, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Arnold Sang, nafunza Kiswahili katika shule ya Venma.
Mwalimu Arnold, kwa hata unaposema kwamba unafunza Kiswahili umeshanipa moyo tayari na nimefurahi. Kwa hiyo Mwalimu Arnold, Kiswahili ulianza vipi ukakipenda na uko hapa Nyanza?
Kwanza kabisa hata mimi ningependa kusema kwanza, wakati nilipokuwa katika shule ya msingi na vile vile katika shule ya upili nilikuwa naona kwamba ni lugha ngumu, lakini baadaye mtazamo wangu nilipofika katika shule ya ualimu, hapo ndio mtazamo niliubadilisha na nikaanza kujifunza Kiswahili na nikagundua kwamba si lugha ngumu, ni lugha rahisi tena kabisa.
Manake mwalimu, lugha ya Kiswahili ni kama lugha yote ile katika dunia hii. Kuna lugha ya Kichina, kuna Kijapani na kadhalika. Ungependa kutoa ushauri gani kwa wale walimu ambao wanaogopa Kiswahili ama wanawavunja moyo wanafunzi ambao wangependa kuchangamkia Kiswahili?
Kwanza, ili tusaidie wanafunzi wetu, sisi kama walimu lazima tubadilishe mtazamo na tuweze kuwahimiza wanafunzi wetu kwamba Kiswahili ni lugha rahisi. Mradi tu mtu ana nia ya kujifunza Kiswahili, basi Kiswahili itakuwa lugha rahisi. Na pia zile changamoto tunapata sisi kama walimu tukitaka kuimarika, ni lazima pia tufanye utafiti. Tumejua ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana.
Basi mtazamaji, unavyoona basi ni kwamba kumbe penye nia pana njia. Kwa hivyo walimu wameshachangamka hapa kwa kweli, kumbe hapa Kiswahili kipo, na ningependa basi kuendelea kuwahoji walimu. Mwalimu, naomba tu usimame hapo, usiende mbali. Mwalimu mkuu yuko hapa, Bwana Owino. Bwana Owino, hebu njoo kidogo. Tuelezee kwamba naam, Bwana Owino, kwanza jitambulishe kwa majina kamili.
J Moses.
J. Hebu spell hiyo J.
Jay.
Oh, J. Mwalimu J Moses, Kiswahili ni lugha ya taifa na lugha rasmi katika Jamhuri ya Kenya. Je, unakubaliana nami?
Naam.
Kwa hivyo wewe unakipenda ama ukipendi Kiswahili wewe?
Nakipenda tena, mie ni mwalimu wa Kiswahili.
Mwalimu wa Kiswahili huyu basi. Wewe mwalimu wa Kiswahili basi nikuulize, unapoenda pale nje katika mawasiliano ya biashara, unapozungumza na mama mboga pale, mama ntilie na kadhalika, wewe huzungumza Kiingereza ama Kiswahili?
Inategemea na maeneo, labda sokoni huyo mwenye naongea naye haelewi Kiswahili na amedhirishwa na au amepata mpigo kwa kutegemea maeneo ambayo anatoka. Haswa Kisumu hapa.
Asa Kisumu. Kwa hivyo hapa Kisumu, lakini siku hizi naona watu wanachangamkia Kiswahili kwa sababu maanake hata nakumbuka kuna wakati ambapo matokeo ya mtihani wa KCSE yalitoka na Kisumu Girls wakawa ndio nambari ya kwanza kabisa katika Kiswahili. Kwa hivyo ina maana kwamba ni uzembe uzembe tu ambao labda huenda walimu ndio wanafanya, lakini kuna uwezo wa kumudu Kiswahili katika mazingira haya.
Kuna uwezo wa kumudu kwa sababu saa hizi hata vile naongea hivi si kusomea mbali, nimesomea tu humu Kisumu, lakini nilipata kupenda Kiswahili katika udogo wangu. Na nimezoea hivyo, walimu walinikuza vizuri na nikakipenda tu hivyo mpaka sasa hivi.
Manake jamii hii ni jamii ya Wajaluo. Wajaluo wanapenda sana Kiingereza, lakini kinachoshangaza saa zingine ni kwamba mtu anaposema yeye wajua Kiingereza pekee, ajui Kiswahili. Lakini tena ukimpa fursa azungumze Kiingereza pia, Kiingereza pia anakiboronga, anaongea broken English. Kwa hivyo wewe unasemaje kuhusiana na Kiswahili kwamba tuchukue Kiswahili positively ili watoto wetu pia wakipende Kiswahili?
Wajua, nisipoichukua kwa ule uaminifu hata mtoto hataweza. Wajua mie mwalimu nikisema siwezi au na dedea au nachezea chini, watoto nao wataanguka tu.
Nastahili kuonyesha umahiri katika lugha hiyo hata ninapozungumza, ndio niwatie moyo.
Basi mtazamaji, naendelea na mahojiano yangu hapa na walimu, naendelea kuwaitaita tu mmoja mmoja hapa. Njoo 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 madam. Habari za leo mama?
Njema sana, nashukuru.
Nitakushikia mikrofoni tu sijali. Jina lako nani? Jina kamili?
Naitwa Mwalimu Pieraba Mwangangi,
Mwangangi ni binti kutoka maeneo ya mashariki ya Kenya, maeneo gani yale?
Mashariki ya Kenya, Makueni.
Makueni. Aha. Bi Mwangangi, ni nani aliyeturoga kwamba tusipende Kiswahili sisi hapa Kenya?
Hakuna aliyeturoga, kwani Kiswahili twakienzi. Sisi wana Kenya tumejua Kiswahili ndiyo lugha ya taifa, hivyo basi tunakipenda na tunakienzi. Naam.
Na kwa hivyo wewe mwenyewe nadhani wewe ni mzazi na unaposikia mzazi mwenzako anasisitiza kwamba mtoto wake lazima tu azungumze Kiingereza, Kiswahili asikizungumze, unahisi vipi kama mzazi ama kama mzalendo hapa nchini?
Nahisi anafanya makosa, kwani Kiswahili ni lugha ya taifa. Unapoenda katika maeneo yote nchini Kenya, wastahili uzungumze na wananchi wote kwa lugha ya Kiswahili, kwani watu wote hawajatoka katika jamii moja wala kabila moja. Hivyo basi kila mtu anastahili ajue Kiswahili. Naam.
Asante Madam Mwangangi, na kutakia kila la heri katika kazi yako hapa katika shule ya Venma hapa jijini Kisumu, na kazi unayofanya ni nzuri, asante sana. Ningependa kuongea na Bwana Owino, Bwana Wilson ambaye ni msimamizi wa masuala ya haya. Wewe sasa, ningependa niende katika swala jingine, maana Kiswahili najua tutazungumza vizuri, unless uko na jambo jingine ungependa kuongezea, lakini nataka nikuulize kuhusiana na tunapoingia katika masuala ya elimu baada ya COVID. Maanake ni ugonjwa ambao ulikuja ukaleta ukasambaratisha mambo, hata kalenda ya masomo ikavurugika. Ndugu, labda kwanza anza na majina yako kwanza, alafu nielezee kwamba je, mmemudu vipi safari ya baada ya COVID na sasa hivi masomo yanaendeleaje?
Asante sana Bwana Frank. Kwa majina mi naitwa Bwana Wilson Onjolo. Mi ndio afisa msimamizi wa utendakazi wa shule hili la Venma jijini Kisumu. Kusema kweli janga la corona limekuwa na changamoto kubwa, lakini tumejitahidi, tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Vile ilitokea, sisi wenyewe tumekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kwa uwezo wa Mungu tumejaribu na tunaendelea. Kwa mfano baada ya corona, unajua kawaida kuna wazazi wenye walipoteza ajira, wengine walihama kwa sababu unajua kazi ikipotea lazima pengine mzazi atahama arudi kwa sehemu za mashambani na pengine aende na watoto. So inamaanisha ya kwamba sisi wenyewe kuna watoto ambao wanafunzi wetu tulipowapoteza kwa sababu walihama na wazazi wao wakarudi sehemu za mashambani. Na hata ukiangalia kulingana vile tulijenga shule hapo mbeleni, ilibidi tena tuweke vifaa vingine ambavyo havikuwa kwa mpango yetu ya shule. So hii yote ni gharama ambayo ililetwa pamoja na janga hili la corona. Lakini tunaweza sema yote tumejaribu kufanya juu chini, tuweke yote pamoja na tunaendelea na watoto wetu wanaendelea na masomo vizuri.
Pamoja na hayo, nafikiri corona pia ilikuja na mafunzo mbalimbali, kwa mfano watu kunawa mikono na kuvaa barakoa na kadhalika. Naomba tu uzungumzie kwamba je, kuna mambo mazuri ambayo pia yalikuja na corona?
Kidogo unajua hakuna kibaya ambacho kikosi mazuri. Kwa vile sahi at least imeleta usafi. Watoto wamejifunza, kabla sijafanya hivi lazima ninawe, kabla sijaingia hapa ninawe, kabla nikitoka, unajua like, kama sahi wanajua nikitoka msalani lazima ninawe, nikitaka kuingia kwa jumba la maankuli lazima ninawe, nikitaka kuingia kwa darasa lazima nifanye nini, nitumie kile chenye inatakaza mkono, kile hii wanaita sanitizer kwa lugha ya Kimombo, lazima watumie. Kwa hivyo imeleta mazuri, watoto wamekuwa wamejifunza usafi kidogo, alafu na kuvaa barakoa, watoto wamezoea. Sasa imeleta usafi kidogo kwa watoto.
Yeah. Na hata sisi imetusaidia juu sasa tumejenga mahali pa kunawa mkono, mahali pa imeleta usafi kwa shule pia. Yeah.
Kwa hivyo kumbe kuna magonjwa mengine ambayo yanakuja tu kwa sababu ya uchafu.
Ya uchafu ya. Kuna magonjwa yenye yanakuja juu ya uchafu. Sasa hii pia imesaidia. Sasa haya magonjwa sasa hii tunaweza yazuia kwa vile tumeweka hali ya usafi ya hali ya juu kwa shule. Yeah.
Na ndugu, labda utuelezee kuhusiana na kalenda ya masomo ilivyovurugwa na corona. Sijui hapa mmemudu vipi hali hiyo, na je, mshashika kasi vizuri ama kuna mambo ambayo mna changamoto kidogo kuhusiana na kalenda ya kubadilishwa?
Okay, Bwana Frank, tumekuwa na changamoto kawaida, lakini nashukuru Mungu, nashukuru wazazi, nashukuru walimu pia, kwa vile unajua muhula ilifupishwa. Na unajua ikifupishwa mzazi lazima hali ya karo atakuwa analipa karo, unajua imefupishwa na mzazi, hakuna nafasi ya kupumzika kwa mzazi ili ajiandae kutafuta karo huku na huku, na pia mwanafunzi naye hana nafasi tosha ya kupumzika, apoeshe ubongo kidogo. Sasa hizi changamoto zote zimekuja, lakini yote tunashukuru Mungu, tumejitahidi na tunaendelea. Yeah.
Naomba niongee na madamu yeyote pale ambaye tutazungumza naye kuhusiana na swala hili la corona na mambo ya nidhamu na kadhalika. Haya, wacha niongee sasa na director mwenyewe. Haya, sasa madamu, wewe mkurugenzi wa shule hii, tuelezee jina lako alafu tuelezee kwamba je, wanafunzi walipokaa nyumbani sana muda mrefu, sijui kama walirudi na tabia fulani, labda utovu wa nidhamu ama mambo yamekuwa namna gani, na mnarekebishaje hali hii kama hiyo? Jina lako kwanza.
Kwa majina ni Zuhura Sale. Mi ndio mwenye shule ya Venma. Kwa hakika vile umesema, wakati walikaa nyumbani kwa kusudi ya janga la corona, wakarudi, lakini kulingana na watoto wa Venma walirudi na nidhamu zao za kawaida nzuri. Sioni jambo lolote lililokuwa ngumu. Ya, walirudi na nidhamu zao nzuri. Ya.
Na kuhusiana na swala hili kwa ujumla, hebu tuelezee kwamba mmejimudu vipi na kuweka miundo msingi ya kuhakikisha usafi, maanake nimeona kila mahali kuna mahali pa kunawa, mambo ni mazuri tu. Kwa hivyo iliwagharimu kiasi gani cha hela, labda wazazi ikabidi mwaitishe walete hela kadhaa, gharama, mambo kama haya, alafu ndipo wanafunzi wakaingia katika mazingira ya kumudu corona.
Kwa hakika ilibidi tujipange kama shule juu janga lilituvamia, hatukuwa na la kufanya, hatukuingiza wazazi ndani, tuliamua kujipanga sisi wenyewe kama shule. Yeah.
Asante. Kwa hivyo tuelezee kuhusiana na hao wanafunzi wako, una wanafunzi wa grade ya 6 ambao wanajiandaa kwenda junior secondary. Mambo yamebadilika from 844 to CBC. Sijui unaonaje that transition? Nyinyi mshazoea jinsi tulivyobadilisha mambo ama bado mko tu pale pale kwamba mnajua kwamba ni class 8 pekee?
Itabidi tuzoee, hakuna vile tunaweza fanya, itabidi tuzoee. Tuko tayari kwa junior secondary kama tutapatiwa, tuko tayari. Vile unaangalia kweli, si ni wasafi na tuko tayari.
Kwa hivyo madam, umeniambia kwamba kuna junior secondary ni lazima mtu mpewe, kuna mkaguzi atakuja kutoka wizara na kadhalika. Tuelezee huo mchakato jinsi unavyofanywa ili tuwe na picha halisi kwamba junior secondary inakuja vipi katika shule fulani.
Kulingana na junior secondary kuna wakaguzi watakuja, watakagua shule, watakagua usafi, watakagua kila sehemu, ndipo tuweze kuona kama tunaweza faulu. Mwisho watatupatia vile tutaendeleza. Yeah.
Kwa hivyo inalingana na infrastructure yenu. Kwa hivyo wewe umejiandaa vipi na infrastructure?
Kwa hakika siwezi sema, lakini nimejiandaa vilivyo. Niko tayari kabisa. Yeah.
Na hii junior secondary inamaanisha kwamba wanafunzi wako wa darasa la 6 ndio wanatoka hapa, unataka waingie tena junior secondary papo hapo ama utatoa wengine kutoka nje?
Ninatarajia kutoa wengine nje. Yeah, niko tayari kabisa kutoa wengine nje. Yeah, kabisa.
Asante sana madam kwa muda wako na nakushukuru kwa kazi ambayo nzuri unaifanya katika sekta ya elimu na Mungu akubariki sana. Sijui kama kuna mtu hapa ambaye swala la CBC ni swala muhimu sana ambalo lazima tulizungumzie kwa ujumla. Naam. Madam Mwangangi, umerudi tena kwa mdahalo huu wa CBC. Tueleze kwamba wewe unahusika na kufundisha nini hapa, labda madarasa yako ni yapi? Tuanzie hapo.
Nafunza Kiswahili darasa la 8 Na vile vile nafunza gredi ya 6
Basi tuanzie hapo grade ya 6. Grade ya 6 unawaandaa kwa kutumia mipangilio ipi? Manake tumezoea sana KCPE. Hawa pia watakuwa na mjarabu wao watakaofanya pale mwishoni mwa itakuwa Disemba
mwezi wa 9.
mwezi wa 9. Basi tuelezee kwamba mmejipanga vipi kwa mujibu wa mipangilio ya Baraza la Mitihani nchini KNEC.
Tunajiandaa kwa kudurusu Kiswahili kama somo, na vile vile ukiangalia mtaala huu mpya wa CBC ni tofauti sana na ule wa kitambo kidogo, kwa sababu kuna ile hamu ya ujifunzaji. Unapompa mwanafunzi kazi akaweze kutoa katika dijitali, ule ujuzi wa dijitali, mwanafunzi anakuwa na ile hamu ya kujifunza. Hivyo basi hatuna changamoto sana kama ilivyo awali kidogo. Naam.
Aha. Kwa hivyo wajua, wanasema Wakenya wengine huwa hawapendi mabadiliko, na swala la CBC limekumbana na changamoto na pingamizi kadhaa. Sijui hapa kama mliwahi kupitia mambo kama hayo, labda wazazi hawajajua sana mabadiliko ambayo yapo, na mmejaribu kuwahamasisha vipi kuhusiana na mabadiliko haya?
Bila shaka hakuna kizuri kisichokuwa na ubaya wake. Kuna changamoto si haba, kwani masomo ukiangalia ukilinganisha na ya hapo awali unapata masomo ni 11. Hivyo basi wazazi wakati mwingine wanaona kwamba tunawapa watoto kazi ya ziada nyingi ukilinganisha na hapo awali. Hivyo basi tuna changamoto kama shule ya kutwa kutekeleza masomo yote kwa siku moja. Kwa maana tunafundisha masomo 11, somo moja ilikiwa ni Kiswahili, kuna kuandika, kuna kusoma kwa matini. Hivyo basi muda unakuwa mchache. Naam.
Madam, hapo kwa hiyo swala la kuwapa wanafunzi masomo ya ziada, wazazi wanalalamika sana kwamba CBC imekuja na mzigo mkubwa sana, kwamba kila jioni mwanafunzi anapofika nyumbani anahitajika kumkabidhi mzazi wake kazi fulani ambayo alipewa kule shuleni. Wazazi wanalalamika. Je, ni kweli kwamba kuna mzigo wazazi pia wako nao sasa katika kuchangia katika ufanisi wa mwanafunzi?
Naam, ni kwa sababu mzazi anastahili ashirikishwe katika kila somo. Nikimfunza darasani, naye mzazi anastahili amsaidie mtoto wake katika kazi ya mradi kule nyumbani. Na mara nyingine wanalalamika kwamba hawauelewi huu mtaala mpya ama hawajui namna ya kufunza wana wao. Naam.
Maanake kuna wazazi wengine pia hawajasoma, hawana kisomo. Kwa hivyo huenda ikawa yale ambayo mnawapa wanafunzi waende nayo nyumbani, kuna wazazi ambao pia hawafuatilii, hawajui.
Naam, kuna wengine hawajaelewa huu mtaala mpya. Maana kuna wakati unaambiwa utumie simu yako ya mkono kumwelimisha mtoto, na unapata changamoto ni pale mzazi hana pesa ama hela kwa ile simu yake, labda ana kabambe.
Nataka kuna kabambe labda.
Hapo ndio sasa tunayo changamoto hasa. Naam.
Lakini penye nia pana njia. Kwa hivyo forward ever backward never. Sijui wewe unaonaje mustakabali wa CBC? Kuna mambo ambayo yatakwama hapo mbele ama tunasonga mbele?
Kwanza kabisa ningependa kuomba serikali yetu itilie maana kwamba si kila mzazi ana uwezo. Kwa maana huu mtaala unahitaji vifaa vingi sana. Na wakati mwingine kwa sababu wa ule upungufu wa hela, mzazi anaweza kushindwa kuzipata zote. Naam.
Swala jingine madam ni kwamba wapo wanaolalamika kuhusiana na maandalizi ya walimu ama mafunzo ili kumudu CBC, kwamba kuna walimu ambao labda wanaendelea tu na mtindo wao wa kawaida, hawajajua kwamba kuna mabadiliko. Sijui hapa Venma kama mshapitia mchakato huo wa kufundishwa ili kujua kwamba mambo yameshabadilika na kadhalika.
Shule yetu tumeelimishwa, tunakuwa na semina, tunafundishwa mara kwa mara, na sisi kama department ya Kiswahili huwa tunakaa chini, tunaelewana, tunakuja na nyenzo ambazo zinaweza kusaidia wanafunzi wetu darasani. Naam.
Nyenzo kama zipi hizo mami?
Kwa mfano iwapo ni kuna ule umilisi Alafu tunakaa tunasema tutumie kifaa kama hiki, tunashirikiana, tuna ule ushirikiano kama walimu wa Kiswahili katika shule yetu. Naam.
Hapo ndo sijasikia vizuri, nataka nisikie huo ushirikiano unahusu mambo kama yapi ili Kiswahili mnachokifundisha katika hiyo idara kinafundishwa kutumia mbinu zipi ambazo ni tofauti na zile ambazo zilikuwa katika 844. Sasa hapa CBC iko namna gani?
Kuna hamu ya kujifunza ambao utampa mtoto mada alafu umwambie aende asakure katika mtandao wa intaneti. Shule yetu imebarikiwa, tuna maabara ya kompyuta. Unaweza mpa mtoto, nenda kwenye maabara uangalie neno misimu. Atakuwa na ile hamu ajue si kujua tu misimu ni nini, bali ataendelea kujifunza. Nasi kama walimu tutachora hata vyati, tutakuja na mbinu ingine ya kuwaeleza ndiposa waweze kushika hayo mambo ambayo wamejifunza kwenye mtandao. Naam.
Na basi naomba uende uniitie yule mwalimu mwenzako yule pale, yule mwalimu wa kike pale, yeye pia aje azungumze nami hapa hivi, yule pale hivi namuona. Madam, njoo kidogo, nataka niongee nawe kuhusiana na swala hili la CBC. Asante sana madam kwa muda wako. Karibu sana. Tunaendelea na mahojiano hapa katika shule hii ya Venma Dau la Elimu. Tuko hapa hii leo na madam, jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Bi Beatrice Oluoch.
Beatrice Oluoch, wewe unafundisha nini katika shule hii?
Mi nafundisha somo ya hesabu na Kiingereza.
Wanaita hisabati. Kwa hivyo unafundisha hisabati, ndio mathematics.
Naam, mathematics. Yeah.
Aha. Mimi nilipokuwa nikifundishwa, nikisoma enzi zangu nikiwa mdogo, walimu wa hisabati walikuwa wakali sana, walikuwa wanafanya somo hilo linakaa, yani it is like life and death. Wewe mwenyewe unafanyaje hapa hivi ili wanafunzi wako wapende somo lako la hisabati?
Wanaipenda kwa vile hata mwalimu mwenyewe anajua venye anashughulika na wanafunzi wake, kwa hivyo inakuwa rahisi kwa wanafunzi kuelewa wakati mwalimu anafundisha.
Alafu pia kuna dhana hii kwamba walimu wa kike hawapendi hisabati sana. Wewe ilikuwa kwaje mpaka ukapenda hisabati?
Inalingana, mimi mwenyewe tangia niwe mdogo nimekuwa nikipenda hilo somo sana sana. Yeah.
Naam.
Wanajua watu wengi huogopa somo la hesabu, lakini kile ambacho naweza kawaambia sio ngumu kwa kila mtu.
Haya basi tuje katika CBC basi. CBC imekuja na mambo ambayo wanasema kwamba mambo ni mepesi tu, you just learn from simple things and so on. Sijui CBC unapofundisha hisabati, CBC mnafanyaje ili hisabati iwe more enjoyable?
Yeah, nitajaribu kueleza vile nimekuambia mimi ni mwalimu wa Kiingereza from experience. So tunatumia kile ambacho mwanafunzi anaweza akakiona na pia anaweza akipata kwa urahisi. Kama tunafanya kwa mfano addition, lazima tuwe na hizo counters kwa darasa, mwanafunzi aweze kama ni division anaweza kuzigawa, anaweza kuziweka pamoja. Naam.
Kwa mtazamo wako wewe mwalimu, unaona mustakabali wa CBC uko vipi ama the future of CBC katika Jamhuri ya Kenya?
Iko sawa. Shida moja tuko nalo kama wazazi, wazazi hawajai embrace sana, na ina uzuri kwa sababu it involves wazazi pamoja na wanafunzi. Unapata wakati unapeana kazi ya ziada, inabidi wazazi pia wanafaa wawe pamoja na wanafunzi wao ili wawasaidie. CBC sio mambo na mwalimu na wanafunzi peke yao, ni walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wao. Naam.
Swala jingine mwalimu, tumeona wanasiasa katika msimu huu wa kampeni, wengine wakisema CBC ni upuzi mtupu, wengine wanasema CBC ni sawa. Una ujumbe gani kwa wanasiasa kuhusiana na masuala ya masomo nchini Kenya?
Sikubaliani nao kabisa wale ambao wanapinga CBC, kwa vile sai unaweza pata yule mwanafunzi wa darasa la 3 ama gredi la 4, mwanafunzi wa gredi la 4 anaweza pika chakula kama chapati. Amefunzwa kufua, amefunzwa vile anafaa kuanika nguo, amefunzwa kupasa nguo. Kwa hivyo wale ambao wanapinga CBC sikubaliani nao hata kidogo.
Madamu umefanya mpaka nimetamani chapati bwana. Kwa hivyo CBC inaleta msisimko kwamba mtu unapenda Kufanya mambo ambayo katika mazingira yako mwanafunzi anajifunza hata ushonaji na kadhalika, mambo ya kufanya na kwa mikono.
Unapata hata CBC imefanya wanafunzi wanapenda kuja shuleni. Akikumbuka leo tunaenda kufua, leo tunaenda kupika, leo kila mwanafunzi anatamani asikose kuja shuleni. Imefanya wanafunzi wengi wako interested. They don't want to fail to come to school. Kwa hivyo inawapea morali ya kuja shuleni kila siku. Yeah.
Na swala la junior secondary school, sijui wanafunzi wako wa grade ya 6 ukiwaangalia kwa makini, kuna swala hili kwamba wao watakuwa secondary school mwaka ujao na hawa grade ya 7 bado wataendelea kuwa kwenda primary school wakienda class 8. Kwa hivyo huo mkanganyiko sijui kama umeleta mushkil kidogo baina ya wanafunzi na labda walimu pia wanaonaje?
Bado yeah, lakini wanafunzi wetu ile shida, ile swali wamekuwa wakijiuliza, wamekuwa wakituuliza si walimu, itakuwaje? Sisi bado ni wadogo, tutakuwaje bila wazazi wetu kuwa karibu nasi? Yeah, hiyo ndio shida kubwa kwao wanajionea. Yeah.
Kwa hivyo nikikusikiliza kwa makini, unashauri kwamba huenda ikawa junior secondary school ingekuwa vizuri kwa wanafunzi wa day school ambao anasoma hapa na kurudi nyumbani kwa wazazi wake.
Ningependelea isikuwe boarding school, ibaki shule ya day school. Kwa vile bado wanafunzi wenyewe bado ni wadogo, wanafaa kuwa karibu na wazazi wao.
Na basi niitie yule mwenzako pale ambaye pia huyo madam huyo. Mwalimu, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Biclair Ojere.
Claire nani?
Ojere.
Ojere. Claire Ojere, wewe unafundisha wanafunzi wa grade ya 6?
Kabisa.
Unafundisha somo gani?
Hesabu na sayansi.
Sasa ukiwaangalia kwa makini wamejiandaa kwenda sekondari.
Wamejiandaa sana. Yeah.
Na swala hili ambalo wanasema kwamba kuna mkanganyiko kwamba wao wataingia junior secondary alafu wengine wa class 7 bado wanaenda class 8, unaonaje swala hilo?
Niko na uhakika kuwa wamejitayarisha na wanaweza soma pamoja na hao wengine, kwa maana wanaelewa kwamba hao wengine wa darasa la saba walikuwa mbele yao na wanaweza kuwa pamoja nao katika shule moja wakizingatia umri na nidhamu wanaofunzwa. Yeah.
Mwalimu Ojere, nataka nikurudishe nyuma katika ile mada tulikuwa tunazungumzia Kiswahili, maanake nimeona Kiswahili chako ni kisafi. Wewe Kiswahili hapa Nyanza, unaona Kiswahili kiko na mustakabali upi hapa Nyanza?
Mimi mwenyewe nina changamoto zangu za Kiswahili na si kwa wengine si changamoto, na tuna nia ya kujua, tunatamani tuijue, tuizungumze, tuifunze kama wenzetu. Yeah.
Na ni Mkenya wa aina gani ambaye kutoka eneo la Nyanza ambaye huwa anakufurahisha kwamba akizungumza Kiswahili pia unafurahi?
Nyanza kwa jumla. Mimi najua tu wala bin wala sijui wengine.
Wala bin wala. Wala bin wala, unaona kwamba umeleta msisimko hapa katika eneo la Nyanza. Wala bin wala, by the way, unajua kwao ni hapa Nyakach.
Yeah, ni Nyakach najua kwao.
Na mimi unajua kwetu
Umesema Siaya wewe ni wa county.
kaunti ya Siaya.
Wa county yangu Siaya.
Wewe wa Siaya.
Yeah.
Kwa hivyo basi inakuwa changamoto kwamba upende Kiswahili kama tunavyopenda sisi, mimi wala bin wala. Jack O Sylvester unamfahamu? Jack O Sylvester, wewe ni mchana mdogo. Jack O Sylvester pia kwao ni hapa Uyoma, hapa Siaya County. Kwa hivyo yeye pia anapenda Kiswahili na wengine wengi ambao wanapenda Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili sio lugha ambayo inazungumzwa tu katika eneo moja labda la nchi. Manake unafahamu kwamba Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya taifa.
Kabisa. Yeah, tuna lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Yeah.
Kwa hivyo umesemaje sasa wewe kutoka hapa hivi baada ya hiki kipindi cha Dau la Elimu utachukulia vipi Kiswahili?
Naenda kuichukulia kama kitu la kujua, kitu la kujifunza na kitu la kufunza wengine wetu. Yeah.
Asante sana, asante sana, asante. Mpenzi mtazamaji, hao ni walimu na usimamizi wa shule hii ya Venma katika eneo hili la Kisumu, ambapo tumezungumza kuhusiana na mada kadhaa, mambo ya CBC, mambo ya Kiswahili na kadhalika. Kwa hivyo tumekuwa tukijaribu kupambanua tu kwamba tujue kwamba je, zipo changamoto ambazo zinachipuka katika swala hili zima la muhula huu ama masomo baada ya corona kuja na kadhalika.
Kwa hivyo baadaye nitakuwa nakurushia mpira mwenzangu Beryl Ringos ambaye ana mambo mengine ambayo ameandaa na wanafunzi hawa ambao watatupatia uhondo katika sehemu nyingine kwenye kipindi hiki cha leo cha Dau la Elimu, tukiwa hapa jijini Kisumu, shule ya Venma.